Serikali ya wilaya Wete imesema itawachukulia hatua wale wote wanaofanya vitendo vya uvunjifu wa maadili. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya Wete Dr. Hamad Omar Bakar mara baada ya kusambaa kwa video iliyorekodiwa na vijana wakiwa wanafanya mapenzi na kusema kuwa serikali imekemea vikali vitendo vya uvunjifu wa maadili na mila za Mzanzibari. Katika kutekeleza hilo, ameagiza mkuu wa polisi wilaya Wete kuwakamata vijana hao kwa hatua za awali.
Yuko binti anaitwa Halima Hassan Sileyu almaarufu Kitahama, ni eji kati ya miaka 35 mpaka 40, lakini na mwanamme wake Hamisi Nasoro Ali ambaye ana eji kuanzia miaka 25 kupanda juu. Ni kweli, na baada ya kuliona hili, sisi kama serikali tumelifanyia kazi. Kwanza nimwelekeza OCD kwamba hawa vijana wote wachukuliwe na wawekwe ndani katika hatua ya awali. Binti tayari alishashikwa, isipokuwa mwanamume kuna taarifa kama kakimbia, lakini hakuna ujanja wa kukimbia ndani ya visiwa hivi. Sisi tutamsaka na mpaka tutampata, ambapo ni ukweli usiofichika. Kwa kweli wamefanya kitendo ambacho kimechupa mipaka katika suala zima la maadili yetu kama Wazanzibari. Kwa kweli ni jambo ambalo limetoa taharuki kubwa sana katika jamii, lakini na sisi kama serikali, na kwamba kwa kweli sisi kama serikali wito wetu ama tamko letu tunalosema kwamba jambo hili tutalichukulia hatua, kwa sababu hatua ya awali ni kuwaweka ndani, lakini hatua nyingine ni kuhakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake katika mazingira ya jambo hili. Hatua ya mwanzo ni kuwaweka ndani, wakati huo huo uchunguzi unafanywa kuona kwamba jambo hili limetendwaje na kwa nini ifikie hatua hii. Na watu wa mwanzo ambao watahusika na hili ni walengwa wenyewe. Zipo tetesi zinazosema kwamba sijui kuna watu wengine ambao ndio waliorusha, lakini sasa imekuwaje mpaka ufikie hatua ya kurekodi vitu kama hivi afu unarusha? Hizi sio mila zetu, ni mila ambazo kwa kweli haziko katika mazingira ya sisi, hasa Wazanzibari wa Tanzania kwa ujumla, hatuna tabia hii. Sasa hili jambo kwa kweli kama serikali tunalikemea sana, na kwamba kwa yoyote ambaye anahusika na jambo hili, kuanzia wahusika wenyewe, lakini na wengine ambao inaonekana kwamba wanarusha. Na hili niseme, kosa limeshatendeka, si busara kabisa kwamba watu waendelee kurushiana kuendeleza uovu huu. Uovu umeshatendeka. Sisi kama serikali tumeshaligundua hili, na sisi tunachukua hatua kwa mujibu wa sheria. Na niseme wananchi wawe na utulivu, waache taharuki. Sisi kama serikali ili jambo tunaanza kulihangaikia na tutalichukulia hatua kwa mujibu wa sheria. Hakuna mtu ambaye ataonewa katika jambo hili. Lakini niseme na nitoe wito kwa umma, tuache tabia hizi. Hizi si tabia ambazo zimo katika mila na silka zetu kama Zanzibari, kama Tanzania. Hizi sio mila zetu. Wewe kama wewe mwanamke wako, kama mke wako, hakuna utaratibu wa kujirekodi hivi alafu wewe unajiingiza kwenye mitandao ya kijamii kana kwamba labda hauna akili. Yaani mambo ambayo yanataka kufanywa au yafanywe ni mtu ambaye hana akili, lakini hawa wana akili zao. Bahati nzuri huyu mwanamke kama nilivyosema tumeshampata na sasa hivi yuko ndani. Kwa hiyo jamii isiwe na jazba katika hili jambo, badala yake waache serikali ichukue hatua kwa mujibu wa sheria. Lakini na umma tuache kabisa tabia hizi. Hizi ni tabia ambazo haziko katika silka, haziko katika utamaduni wetu kama Wazanzibari, kama Watanzania. Tukifanya hivi, maana yake tutakuwa tunakirithisha kizazi chetu mila ambazo hazipo katika utaratibu wetu. Na makundi mbalimbali ambayo tayari nimeshasikia yakianza kupaza sauti zao, mimi nadhani yote yawe na utulivu, waone namna gani serikali itaendeleza au itachukua hizi hatua kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Mtu hawezi kutiwa hatiani mpaka pale ambapo kama ni mahakama imethibitisha kwamba huyu yuko kwenye hatia. Uovu kila mmoja ameuona. Lile tendo la kurekodi wenyewe ni ovu, tendo la kurusha ni uovu. Sasa yote haya Lakini yanahitaji uthibitisho, yanahitaji mazingira ya kisheria ili kuweza kuwatia hatiani. Mimi siwezi kuwatia hatiani moja kwa moja, wala OCD hawezi kuwatia hatiani moja kwa moja. Badala yake ni mwanzo tu OCD kuwakamata watu wakamate kama nilivyokwisha muagiza. Lakini hatua nyingine, kuna mkurugenzi wa mashtaka ambaye kuna taratibu ambazo zinatakiwa zifanywe, then tunapeleka mahakamani. Mahakamani ndiye mwamuzi ambaye atasema hili jambo liko hivi na huyu anastahiki kutiwa adabu ama kuchukuliwa hatua kama ni kufungwa na mambo mengine kwa mujibu wa sheria zinazomuongoza. Tusifanye na jazba ya kama labda pengine kesho ndio atiwe nani aende jela. Sisi hatutii jela, wala OCD haweki jela, wala mkurugenzi wa mashtaka haweki jela, bali jaji ndiye ambaye atafanya hili jambo, lakini lazima taratibu ziwe zinafuatwa. Sasa sisi kama serikali kwa kweli tunalaani sana, tunalaani vikali jambo hili, kwa sababu ni jambo ambalo limechupa mipaka ya wanadamu. Sisi ni wanadamu ambao tumepewa akili, lazima tutumie akili yetu ituongoze katika kutenda mambo yetu haya. Kwa hiyo sisi kama serikali tunalaani kabisa, kwa sababu ni jambo ambalo limechupa mipaka kama wanadamu, limechupa mipaka kama Wazanzibari, kama Watanzania. Hizi si katika mila zetu, si katika silka zetu. Kwa hiyo sisi tunatoa wito huo, na serikali itaendelea kupambana kuhakikisha kwamba kila aliyehusika anachukuliwa hatua.